إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إرسله بدين الحق ولو كره المشركون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى كما قال الله تعالى في محكم الكتاب العزيز الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد إن الله غفور بما تعملون. وقال أيضا تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر الله ما تقدم من ذنبه. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutaka ziada ya rehma kwa Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napenda kuihusia nafsi yangu nanyi kuwahusia kadhalika ya kwamba tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kaljuma za Ramadhani. Hakuna aljumaa nyingine tena mpaka utakapopinduka tena mwaka. Na katika kalenda ya Kiislamu inakuwa imebaki miezi mitatu kupinduka mwaka. Huo ni mwaka wa Kiislamu. Lakini kuna ibadati mbele nyingi tu ambazo zinafuata. Kuna ibada ya hija inakuja. Zote hizi ni khairati ambazo Mwenyezi Mungu ametuwekea. Lakini hili lililokuwepo kwa sasa ndiyo kubwa zaidi. Tena katika kumi hili ndo katika kuna usiku wenye cheo, khairum min alfi shahr, Lailatul Qadr.
Mwenyezi Mungu kila mwezi katika ile miezi mitukufu kaeka kuna usiku mmoja mzuri. Katika Rajabu kuna Lailatul Barra, katika Muharram kuna Yaumu Ashura, katika Dhulhijja kuna Yaumu Arfa, katika Shaaban kuna Nisfu Shaaban. Kwa hiyo kila mwezi Mwenyezi Mungu hakuuacha bure. Sasa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi ambao mja unatakiwa uwe na mahusiano ya karibu zaidi na Mwenyezi Mungu. Pale ambapo mlikuwa mmegombana, ulikuwa unadaiwa, ulimdhulumu mtu pasi na wewe kujua, au ulikusudia sira au alania, ni wewe mwenyewe. Balil insana ala nafsihi bas. Kila mja kujua ya kwamba katika kila Ramadhani aweke statistics zake vizuri. Bwana, huu mwaka mimi Ramadhani yangu bwana sikuifunga vizuri. Wewe si ndo unajijua vizuri katika nafsi yako? Mwaka huu bwana, mwezi mtukufu huu bwana Mwenyezi Mungu bwana, nilichengeuka katika kipindi fulani. Na huu ndo ule lile kumi la kuachwa huru na moto. Sasa inawezekanaje wewe ukaacha fursa hii ikapita kabisa, ikaondoka, hata moja shekhe la kujitetea? Bwana, mimi nilifanya moja, mbili, tatu. Siku ya utakapoulizwa na Mwenyezi Mungu ulifanyaje, alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'i wa kullukum mas'ul ala raqiyati, kila mtu ataulizwa kile alichokichunga. Sasa sio tu kwa vile ulivyokuwa navyo nyumbani, watoto, mke, mali na hata wale waliokuzunguka, sijui mifugo, pia utaulizwa mpaka wakati wako Sheikh, uliutumia katika nini? Ni kwa namna gani ulikuwa ukimwendea Mwenyezi Mungu katika ibada zake, na kwa namna gani ulikuwa ukienda katika kutafuta riziki, ulikuwa unamtangulizaje Mwenyezi Mungu? Fursa ipo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Isije ikawa siku ya siku ikawa ndo wale ambao kwamba wanaomba sekunde au nusu dakika. Sio vizuri ndugu yangu. Umepewa miaka 50, unatoa miaka 15 ambayo ni mukallafi, ile ambayo kabisa upo katika sheria hii, mengine wewe ulikuwa hujitambui. Katika 15, katika 50 ukitoa 15 inabaki 35. Katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Bwana Mtume, a'maru ummati ma baina 60 wa 70. Tena katika hadithi nyingine akasema, aqallu ummati alladhina yablaghuna 70. Kumbe haya yote Mtume alikufa na miaka 63. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwambia mzee, we mzee wewe, miaka 70 mpaka 50 huko 80, Sheikh, ogopa kunitendea mimi madhambi.
Mimi pia naona aibu wewe kukuandikia dhambi. Huyo ni Mwenyezi Mungu anamwonea aibu yule mtu aliyefika eji kubwa. Sasa mimi na wewe je? Mtu akitathmini umri wake sasa hivi, mwingine anakwenda 40, 50 kashatoboa, 60. Tambua shekhe, una miaka 10 au sio 5 hapo. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa habari Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia qul, je, nikufahamishe, hal nunabbiukum bil akhsarina a'malan, wale ambao vitendo vyao vimeruka vitupu au wamepata hasara katika matendo yao. Akasema alladhina dhalla sayahum fil hayati dunya, wale ambao matendo, yani juhudi zao zilikuwa katika masala ya kidunia. Wakati tunakuja na pikipiki, nilimwambia shekhe wangu, bwana damu, sasa hivi kuna watu wana mahusiano ya karibu zaidi na pesa kuliko mahusiano ya Mwenyezi Mungu. Kumbe washasahau zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai wal banin, akasema huku wal fidda wadhahabi, na matakataka mengi huko. Sasa mtu anashindwa kustaajabu, kumbe nafsi yake yenyewe imepambiwa na matamanio. Siku anapoumbwa Adamu alikaa sana. Hal ataa ala al-insanu hinu min ad-dahri lam yakun shay'un madhkura, alikaa mno. Tena ulikuwa ukimgonga hivi anasikika, ni kama yani tuseme debe, yani ni sanamu ambalo ulikuwa ukiligonga unasikia gong gong gong. Lakini siku alivyopuliziwa tu roho, maana ile roho ilikuja ilianza kichwani ikaenda huku mpaka miguuni. Sasa yupo katika roho imefika kiunoni hapa, roho imefika kiunoni pale, akaona matunda katika, akaona thamarat min, katika thamarat za janna, matunda katika matunda ya peponi. Akaanza kuweweseka, yani anataka atambae aende akachume tunda ale. Allah akatabasamu, mja wangu nimeumba, anapupa, anapupa. Kwa hiyo kumbe asili yetu sisi ni pupa, tumepupiwa kitu fulani. Sasa lakini baadaye akatupa hofu ili kujua ya kwamba hichi tunachokifanya, je, kitampendeza Mwenyezi Mungu? Na ndiyo maana Adamu siku anawekwa katika pepo, Nabii Hawa akaambiwa la taqrab hadha shajar. So sio akumwambia ittaqu shajar, ogopa ule mti, hapana, la taqrab, yani usikurubie. Harama Allahu hadha shajar. Kwa nini hakusema hivyo kwamba ameharamisha Mwenyezi Mungu ule mti? Lakini alimwambia. Kwa hiyo kumbe kile kitu ambacho kimeambiwa usikikurubie ni hatari zaidi kuliko hata haramu. Na ndio maana hata zina akamwambia kabisa la taqrabu zina, usikurubie, kwa sababu anajua kabisa hiki ukisha kiendea. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad akasema inna likulli ain ghanzan, kila jicho ni lenye kuzini, lakini wahsil hawa, ogopa matamanio. Stabra alidini wa irdhi, itaistiri dini yako na heshima yako.
Lakini sisi tuliokuwa mashababi kabisa, wengine katika umri wetu tunaoa leo, kesho tunaacha. Unakuta wajane ni wengi, lakini bado ni zahratu shababi, wana nguvu bado, anaweza akawekwa ndani na akafanya mambo yake vizuri kabisa. Lakini wengi wamevunjiwa ndoa zao. Kwa sababu gani? Ile takwa na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ushakuisha kwenye mioyo yao, hawapo tena wale. Sasa unakuja unakuta kwamba kumbe yale aliyoyadiriki kusema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanatimia. Inna awwala ma yurfa minan nas fi akhiri zama, la kwanza litakaloondolewa kwa watu katika umma wangu zama za mwisho, itapotea kabisa. Watu watakuwa hawajali tena katika masala ya kimungu, masala ya kiroho, mtu hajali tena masha. Watu wanafanya mambo ya shubha kweli kweli, yani hatari Sheikh, hatari hatari kabisa. Laiti kama Mwenyezi Mungu ndo anaileta gharika yake leo yaumul Jumaa, aisee, tutaangamia wengi jamani, wengi tutakuwa katika mateketeo, tutashindwa kujitetea, kwa sababu wakati unavyozidi kwenda ndivyo watu wanavyozidi kufanya mabaya. Leo hii mapenzi ya timu ni makubwa kuliko mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa unajiuliza, huyu hiki kitampeleka wapi? Watu wanashikana, Sheikh, mtu anamshika mwenzie, wewe usiseme vibaya timu yangu bwana, kaa mbali kabisa na timu yangu, nitakuharibu haribu. Subhanallah. Siku moja Khalid bin Walid alikuwa katika msikiti amekaa, alafu alikuwa ameshika mashafu anasoma, lakini alikuwa ni veteran oh. Alikuwa ni mtu tayari ni yule veteran wa vita. Wanasema wenye kusema, akivua shati lake, akivua ile nguo yake ya juu, ukiangalia hakuna sehemu ambayo yeye hakukupita panga. Leo miili yetu soft kabisa, lakini yeye alikuwa anapambania jihadi ya Mwenyezi Mungu. Sasa siku hiyo akawa analia kweli kweli, analia. Akaulizwa, ya Khalid, limadha yabkik, kwa kitu gani unalia Sheikh? Akasema, nalia wakati mimi niko katika mapambano, kumbe wenzangu walikuwa wakisoma Qur'ani nzuri namna hii. Analia kutokana, yani kile kitendo cha kupigania jihadi ya Mwenyezi Mungu hakimtoshi eti. Na Qur'ani pia alikuwa analilia, hapati muda wa kusoma hiyo Qur'ani, muda wote yeye kazi yake ni kuweka Uislamu sawa tu. Huyu kapinga hivi, panga, uelekee katika njia ya Mwenyezi Mungu, wewe bora ufe kwa sababu utatenda madhambi zaidi. Lakini alikuwa akilia, Qur'ani ilimpita maskini. Leo hii sisi tunaweka mashafu katika dari, ukienda kufungua mashafu unatoa ukungu wa ubuyu wa mabuibui. Kweli kabisa. Ukimwambia mashafu iko katika smartphone yangu, unasoma shekhe? Anasoma. Kumbe hakuna, hakuna, hakuna. Na ndio maana hata mtu akiambiwa soma Qur'ani inamshinda maskini. Dini yake, kitabu chake, lakini hivyo vinamshinda. Subhanallah.
Sasa ufanyiwe kipi ambacho kinaweza kikawa kwamba ndio kikawa ni shifaa au ni rehma kwako, hali ya kuwa hizo ambavyo ni rehma unaviacha? Mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi ambao inatakiwa kila mja aweke tathmini yake kwa Mungu kwamba leo Bwana, mimi nakuwa kafara kwako Mwenyezi Mungu, niepushe na kadha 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 wa kadha, usinikurubishe na kadha kadha wa kadha, bali niweke katika hichi na hichi na hichi, katika kuifata mila ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe ufati mila ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unakwenda unazikwa mashekhe, unasema bismillahi wa ala millati rasulillah. Allah, huyu mwenyewe alikuwa haendi katika mila ya Rasulillah. Mnatupa ugumu mashekhe. Kuna bwana mmoja yeye ana trend sana katika mitandao, yule bwana anawapa mpaka mitaji wale ambao wanamuomba kwa ajili ya betting. Juzi kaweka 2,500,000, kashinda milioni 26 shekhe. Mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huyo atakuwa na takwa kweli? Tayari kashapopea kule. Ndugu zangu, niwaambie jambo la mwisho kabla sijafunga hutuba ya kwanza. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha lamma khalaqa ad-dunya, zama Mwenyezi Mungu alipoiumba hii dunia, nadhara ilayhi, aliitazama, thumma a'rada anha, ikisha akaipuza. Zingatio, ibra linaanzia hapo. Ile hali yule ambaye ameitengeneza kaipuuza, wewe ambaye unaifuata na kuipenda. Na iliambiwa ya dunia akrimul harisu alayki wa ahrimi zahida fi wa kunu hulwatan fi aini nadhirin warraghibina fi. Dunia, mpende yule anayekupenda na mchukie yule anayekuchukia. Hakika wewe ni mtamu katika macho, fi aini nadhirina, katika macho ya wale wenye kutazama, warraghibina fi, na wale wenye kukupenda pia. Sasa ukiitafakari hii dunia shekhe, ukiitafakari hakuna raha shekhe. La rahata fi dunia, hakuna raha shekhe. Unakunywa panado, unakunywa madonge hata uyajui, ambayo hii inaponyesha UTI, unakunywa kwa imani ya Mwenyezi Mungu unapona, sema ndo dawa hii. Hakuna raha katika dunia. Ukitoka hivi leo umekwenda umelima, jasho limekutoka, bahati mbaya na harufu unatoka, harufu mbaya ya jasho. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa izzati wa jalali, ninaapa kwa ukubwa wangu na kwa utukufu wangu, la anzaltuki, sikukuteremsha iwe dunia, ila fi shirari khalqi, ila kwa wale waovu katika waja wangu. Kumbe dunia ni watu waovu. Sasa wewe kwani unaipenda? Ndio maana Bwana Mwenyezi Mungu akamwambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltandhuru nafsum ma qaddamat lighad. Ufanye moyo wako uwe mlaini katika majambo ya katika ibada za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atuafikishe katika hilo. Mwenyezi Mungu ailainishe mioyo yetu hiyo katika kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu ailainishe na wala asiiponde mioyo yetu katika kuziendea ibada zake. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad nurul hidayah wa ala alihi wa ashabihi nujumi rashad. Amma ba'du. Ibadallah, usikum wa nafsi marratain bitaqwallahi ta'ala. Ndugu zangu katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu nanyi kuwahusia kadhalika kwa mara ya pili, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuende katika ibada zake. Araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u liyatim wala yahuddu ala tu'amil miskin fawailul lil musallin. Ole wao wale wenye kuswali viraka. Tunaswali magharibi tunaacha, tunaenda kuswali isha ni asubuhi, kitoka hapo shughuli zimetubana, alasiri inatupita, dhuhuri inatupita, tunakuja kuswali magharibi. Sasa mufasiria wanasema ile wail ni miongoni majangwa katika yale majangwa ya motoni. Kule motoni kuna jangwa kubwa shekha, yani ni kubwa mno. Sasa wanasema lau kama yangekuwa yale majabali yote makubwa hapa duniani yakarushwa mule, basi yale majabali yatayeyuka kutokana na shida ya joto tu kabla ya kufika kwenye moto. Si hatari hiyo? Unaambia ule moto wa Jahannam ulipikwa ule, ulipikwa ule, ulipikwa. Ulipikwa kweli kweli ule. Kapatikana rangi nyekundu ambayo tunaiona hii ya moto. Ukapikwa tena, pikwa kisawasawa, ikapatikana rangi nyeusi. Sasa sisi yenyewe moto tunaotumia hapa duniani ni cheche tu katika yale macheche. Moto wenyewe upo huko, cheche inatuunguza kweli kweli. Watu wana kiungo wa nyumba hapo wanapigiwa wale fire. Wale wanakuja na maji yao, maele mastingusha sijui nini yale wanazima. Kumbe ni wanapambana na cheche. Lengine ni kwamba innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati. Innal insana lafi khusri, hakika mwanadamu yu katika hasara, hasara ambayo katika ile husri yake, zama zake, nyakati zake anazoziendea katika kwa harakati zake za kila siku. Usri ni ile ule wakati wako ambao wewe umo katika shughuli zako kila siku, unaendea katika maharakati yako, unafanya shughuli mbalimbali, lakini uelewe kabisa kwamba ikipita sekunde ambayo haina faida ndio hasara yenyewe. Ikipita dakika ambayo haina faida kwako ndio hasara yenyewe. Ikapita masaa ambayo hakuna faida kwako ndio hasara yenyewe. Sasa hasara iliyozungumzwa ni hasara ya namna hiyo, isipite sekunde, dakika, wala saa wala siku pasipo hata kitu kimoja ambacho kikaweza kukutetea mbele za Mwenyezi Mungu. Mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, hasa katika ile 10, ndio takiwa tuzidishe sana ibada. Ibada hizi zitatufanya sisi tu tuna mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rahma wa shafi'il ummah adada ma ahta bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa ashabihi wa man nasarahu fi kulli muhimma khususan minhum dhil asli al-ariq amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq Wa amiril mu'minin Sayyidina Umar bin Khattab wa amiril mu'minin Sayyidina Uthman bin Affan wa amiril mu'minin Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma ighfir li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma a'izz al islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'daka a'da din birahmatika ya arhamar rahimin ya dhal jalali wal ikram. Amitna ala dinil islam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabal qabr. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Aqimis salah.